Kama kawaida wa Kongo, kila siku ya Jumapili tuna mechi, tunaelekea Chitete siku ya leo, na hapa tuko Utengule, ndio mwanzo kabisa wa safari. Kwa hiyo mashabiki zetu na mnaotukubali, mnaruhusiwa kutupigia simu tuje tucheze sehemu yoyote Sumbawanga, sisi tunafika. Kwa namba za simu ni 0756 27 26 04. Karibuni leo Chitete, tukaenjoy mpira. Asante.
Hapo sawa, tunatoka tunapungia mikono.
Yes, tumesema wakae kwa Fabi hapa. Chakula kiletwe. Hapa tunaingia. Mimi nakuamini katika watu.
Mzee wa timu huyo.
Ndio veterani mwenyewe. Senior.
Aipiga na uzi mwekundu. Mimi shabiki wa Yanga bwana.
Jamani, twendeni ndani. Tunaangalia angalia kamera. Eti.
Kuna mratibu, katibu mkuu mwenezi.
Aha, Didas.
Naam.
Bwana vipi wewe?
Kelele.
Uko vizuri?
Niko poa.
Uko njema hizo?
Niko fiti.
Ndio ushachimbia huko? Ah, safi sana pia. Vizuri sana. Asante sana bwana. Pamoja sana.
Kelele.
Na.
Mdogo wangu huyo.
Wewe.
Mbona wewe umezeeka kuliko huyu?
Ah, kweli?
Tumiaji vitu.
Ah, sasa wewe unakosea.
Kweli. Safi kabisa.
Njoo uchukue video, njoo uchukue video.
Angalia huko. Toka wenyeji.
Hivyo vitu acha.
Kwema, mambo yaendaje? Safi. Utaipata video YouTube ukitaka. Matukio yote tunaendelea kuyachukua hapa. Bana.
Haina noma.
Uko njema?
Niko njema.
Nimekuja na jamaa yako mdogo wako.
Mdogo wangu anafuata mgongoni.
Safi sana. Hapa ndio tuko na kaka yako.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa ujio.
Sasa ngoja tuingie sasa. Fanya mpango.
Haina noma.
Mwenyekiti, katibu au kapteni, kocha
Sawa sawa.
Ngoja utapata utaratibu.
Utapata utaratibu.
au nijitambulishe mwenyewe, ila si mko na mwenyeji, sio kesi sana.
Huyu bwana naye yuko vizuri.
Hapa wazee wanasubiri ugali dona, maharage ya kukanga,
Yeah.
Wanasubiri dona Dona uhakika,
Tunasubiri. Awali.
wali.
dona uhakika, dona uhakika.
Wali maharage, wali nyama.
Hani mseke kwa wali. Sahani tatu eh? Sahani?
Sahani tatu au mbili. Tatu au mbili.
Mzee wa nani checkpoint.
Sana. Checkpoint.
Unyakyusa sana wa kutosha.
Sawa sawa. Unyama mwingi. Nimeona mzee.
Nimeona naona nimetembea na wanyama kibao, wananchi siwaoni,
Pamoja sana. Wako kibao. Wananchi wako ni
Wapo
wapo ni wachache.
wachache kidogo.
wananchi tupo.
Wapo wananchi wa jimbo, mashindano ya jimbo yanaendelea. Lakini basi kwa sababu hii ni timu ni watu, tuko watu wengine ndio maana tumekuja huku. Kwa hiyo naomba tu feel at home kama jamaa alivyosema, na mimi naongeza feel proud, tujisikie fresh. Safari zetu wengi mnazifahamu ni za kibabe, lakini kikubwa umoja wetu uendelee kushamiri. Sawa jamani? Mimi naitwa Raymond Makelele, mkuu wa msafara huu. Naomba tushirikiane kuanzia muda huu mpaka tunahitimisha mechi.
Freshi freshi. Ya mimi kazi yangu mtaiona uwanjani. Umeshaona? Yaani mimi nataka boli litembee. Kwa
Pepo mnene.
majina naitwa Justin. Umeshaona?
Justin nani?
Justin Machendule. Kwa hiyo naombeni kabisa kule kati kule kitu kikatembee. Yaani tu kama ndio tushakaa mwaka mzima pamoja.
Kwa wageni. Chazi sio mgeni kwangu. Chazi. Wewe ni mgeni?
Hamna.
Ah, wewe ni kuna wazee wenzangu kule.
Jamani, mimi kwa majina naitwa Blasi Haule. Lakini sio yule mwenyekiti wa michezo hapa.
Ah. Sawa, ule mwenyekiti wa michezo.
Maana yule ni mtu wa Tanga, mimi ni mtu wa Songea. Kwa jamani, kilichotuleta huku ni hicho hapo kimoja. Twende tukakitumikie hicho hicho. Mimi ni hilo.
Wakubwa, shikamoo majamaa zangu wenye mnanizidi. Mimi naitwa Wilbrod Jimmy. Mimi yani ni kama msindikizaji afu mtazamaji.
Tutakuwa pamoja kwenye game la leo, tukapige mpira tu, mpira utembee, tuwe na cooperation, tushirikiane pamoja. Hata kama mtu ametoka sehemu mbali, ametoka sehemu mbali, lakini tucheze mpira kwa kushirikiana, sawa?
Aruni haya na haka kutoka Morogoro. Wale kule mji kasoro bahari kule ndo kazi zetu. Lakini ni short kwamba tunajuana kwenye mpira. Huu hapa ndo sina watu kuunganisha. Kikubwa haijalishi Blaza Musa, wengine tunakutana, lakini lengo letu hili moja, tupigeni kazi. Yeah, naishi Katumu.
Nimechezea timu ya Wakongwe tangu 2019. Yaani kufahamika Sumbawanga kwenda THB Mazu kutoka kwa Blaza Makelele.
Huyu ndiye aliyefanikisha safari hii. Baada ya kutoka Pwela kuja huku anafanya kazi ya ujenzi wa daraja. Aliwahamasisha watu wao kwa sababu walikuwa wanatamani sana kutuona Wakongwe, lakini walikuwa wanashindwa namna gani watufikie. Miaka mingi sana walikuwa wanatamani. Yeye mwenyewe anaweza akaeleza kwa kifupi. Kwa alipofika huku akasema mbona ni rahisi.
Jamani, mimi kwa jina naitwa Dida. Ni mchezaji, ni mkongwe. Ni mkongwe kweli kweli. Kwa sababu napenda michezo, ninapofika sehemu ambako kuna timu, huwa najaribu kushirikisha na wenzangu ambao tumewahi kushirikiana pamoja kwa ajili ya kuendelea kutanua wigo ili kuendelea kueneza soka ndani ya jamii, kutambulisha soka kusiishia sehemu moja. Kwa ndio maana nichukua jukumu la kuwasiliana na wenzangu walioko Sumbawanga, waliniitikia wito. Nashukuru leo mmefika. Karibuni sana. Mimi ni Mwasumbawanga mwenzenu, huko nimekuja kikazi tu. Asante sana.
Basi
ni mkongwe au captain wa THB. Ukiuliza hivyo na ambao wengi sana ndio wanafahamu kwa hivyo.
Mimi naitwa Jackson Nyaunyau, ni mchezaji mpya wa Wakongwe japokuwa mimi sio mkongwe.
Jina naitwa Ambakise Gideon Mwakarosi, jina la utani naitwa Kunta. Kunta. Mimi ni mkongwe, nicheza sana kwa Swinde pale, cheza Jangwani basi.
Natokea mkoa wa Morogoro, nimekuja kusoma chuo hapa kwa Mama John. Nafikiri tutakuwa pamoja.
Asante.
Kwa mimi kwa jina naitwa Julius Makumi au Mateni.
Mateni.
Julius Mateni.
Aisee, ongeleni karibuni.
Sawa sawa.
Mimi kwa majina naitwa Kevin Gaspar. Ngoja aje mnani.
Kevin Gaspar.
Gaspar.
Ndio. Aha.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kupata katika msafara wetu wa timu ya Wakongwe. Nilikuwa nasikia tu Wakongwe wanasafiri, nilikuwa natamani siku moja nije nipate hata moja. Leo nimepata nafasi, kakaangu Geoffrey Kilala alisema jiandae muwapate tupate timu ya Timu ya Wakongwe wakina Makelele wanakuja kwa kama unaweza ukaamua kuweza unabaki.
Wakongwe.
Hebu tafutia plate kama nani?
Nipate.
Naitwa Luis Lucas Kilala, ni mchezaji wa Kasumba City, natambulika kama kapteni. Ni kwa mara ya kwanza nimefuatana na nyie, niseme ni usajili mpya.
Yeah.
Nashukuruni kwa kuniona mimi pia kuongozana na nyie kwa ajili ya kukamilisha shughuli yetu iliyotuleta hapa. Asante.
Okay.
Eric
Kakwaya.
Utamaduni FC.
Kwa majina naitwa Yusto Mwenda. Mimi natokea Sumbawanga mjini, ni afisa habari wa timu ya Wakongwe. Lakini pia natokea Radio Chemchem Sumbawanga. Nafanya kipindi cha burudani cha Sumbawanga, yani kama kuna mtu ana kipaji chochote, aidha mpira, mbio, sijui mziki, sijui nini, yani sanaa yote unayoifanya unaruhusiwa kuniona.
Nikakupa connection. Leo hii tuko kwenye mpira, tuko na Makelele, nakupa connection na Makelele. Siku nyingine utakuwa na connection ya muziki, nakupa connection ya maproducer. Si unataka kwenda wapi? Unataka kuonana sina nani? Wewe nione nipo. Lakini pia najihusisha na biashara, nauza kompyuta, simu, viatu vya mpira, jezi, sijui nini, chochote unahitaji unaweza kunipata. Kwa hiyo kwa leo nimekuja kama afisa habari, lakini pia ni mkongwe, ni mchezaji, viatu viko humo, tutaona baadaye, ila anaingiaga kwenye hesabu. Ni hayo, tunawashukuru sana, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani kama vile alivyosema Filati kwa Kiingereza, kwa
Lakini pia usisahau wewe ndio graphics wetu leo.
Ndio.
Masuala ya kumbukumbu kwenye picha na nini, masuala ya media, kwa mfano kama zile social media zetu, tuna Insta pamoja na YouTube, tupo na Facebook pamoja na Twitter, lakini TikTok tunapatikana pia kupitia graphics wetu.
Chemchem Chemchem Radio, Chemchem kila kitu unatengeneza.
Anafanya kila kitu Kwa hiyo ukitoka hapa kesho unaweza ukaingia YouTube ukaandika Leo.
leo, sio kesho. Wakati nyinyi mnacheza mpira mimi
Safari yetu yote iko mle.
Kwa hiyo jamani, mjisikie huru kabisa, sio wote ni vijana na mpira lazima tukaupige hapo, tuonyeshe kwamba tumetoka mjini, au sio?
Yaani jisikie kama
Wewe nyosha mikono wakati klipu haijakuchukua.
Apiteni ku. Pilukini
Usiingie uwanjani.
Sana pembeni pembeni pembeni. Pilukini ku. Pilukini ku.
Twende mwisho. Changanya changanya changanya. Watu wake wanangu wake. Dogo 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 dogo.
Odeba, mlete hapa. Odeba. Odeba. Huyu hapa.
Hapa ndiyo kata ya Mnokola katika kijiji cha Mnokola. Hiki ndio kijiji cha Chitete kilichoko kata ya Mnokola, na hii ndio makao makuu ya kata ya Mnokola, Sumbawanga DC, maeneo haya ya Laela, ambapo tumesafiri na timu yetu ambayo inakuja kucheza na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya hapa, timu ya Mwangaza ambayo tayari mnaiona hapa. Mashabiki wengi wamefurika kama ilivyo kawaida. Wakongwe wa hatuchezi mechi ambazo hatuna mashabiki, tunakuwaga na mashabiki kila siku. Na leo unaona hapa burudani ambayo ipo hapa. Kumbe tunakualika bila kusahau klipu zetu hizi unaweza ukazipata pia ukiwa YouTube, andika Yusto Mwenda YouTube, unaweza ukapata kila kitu ambacho kitaendelea. Tumekuja hapa tunaahidi ushindi. Tumekuja hapa tunaahidi ushindi. Vijana wako moto na wamejipanga vizuri, lakini kama unavyojua mechi zetu sisi za kibabe, kupoteza ni bahati mbaya. Nembo yetu ya Kongwe inasema kwetu ushindi tu, na ndio leo kinatokea hapa katika mji huu wa Chitete hapa Mnokola, kata Mnokola, Sumbawanga. Asante, karibu sana.
Jamani, habari ya jioni. Ndio. Jamani, kabla ya yote, mimi kwa jina naitwa Wilbrod Joseph Mbalamwezi, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mnokola. Labda kwa wageni niwape pole ya safari.
Asante.
Na pia nipende kuwakaribisha kwamba karibu sana. Lengo na madhumuni au nia na madhumuni ni kuonyesha hali ya upendo, kwamba tucheze mpira kwa upendo, kusiwepo na vurugu yoyote ile, na hasa nikiwahasa wenyeji kwamba hawa ni wageni wetu, wametoka Sumbawanga, timu ya Chemchemi, wamefika hapa kwa ajili ya kufanya mchezo wa kirafiki. Nadhani mchezo wa kirafiki ndio kwamba kusiwepo na jambo lolote sawa, napiga kelele na kusiwepo na jambo lolote lile la kufanya ingawaje tumechelewa, muda unatutupa mkono. Ilikuwa ni mapema sana, tukaja tukatambulishana na vitu vingine, tukaendelea na mchezo. Kwa nipende kuwakaribisha, chezeni mchezo mzuri, usiwe una fujo yoyote ile. Ndugu zanguni, nisipende kupoteza muda. Nisipende kupoteza muda. Mimi naachia ngazi kwa muhusika ambaye ni refari, na refari vile vile anatakiwa kuangalia hali halisi ya jambo lilivyo, kusiwe na upendeleo wa aina yoyote ile. Aangalie utaratibu, kosa liko hapa liwe kosa, kosa liko hapa liwe kosa, pasipo na kosa okay, iwe level level. Nashukuru sana, karibuni kwa mchezo mzuri, na sisi tutafika huko Sumbawanga, na sisi ndugu zetu hao wataenda kutukaribisha. Karibuni sana.
Safari ya kutoka Chitete kilomita za kutosha.
Umeruhusu kuchelewa.
Hapa anachukua mpaka mjini Dar es Salaam, Kinondoni, Kariakoo, Ubungo, Soweto, Mwanjelwa, Mama Jioni, Sai, CCM. Tuko hapa Songwe, tunaendelea kwenda mbele mpaka Tunduma. Sogea sogea sogea, tunasogea.
Nachukua vizuri bwana.
Chipaka hapa. Hapa panaitwa Mtapenda. Kuna mto unaitwa Msipizi. Na ufahamu huo mto? Hii njia panda ya Ikozi, njia panda ya Ikozi kabisa hii.
Ya ikozi ya karamba nzito.
Inaelekea mjini kabisa. Hapo tunapanda kwenye kale kamlima ka Mkima hapa. Tunasogea sogea mpaka mjini kabisa.
Kumbe Mkima kumeendelea na mataa.
Mjini huku bwana, watu wanatembea kwa mguu mpaka saizi na wanawaza kufika mjini kabisa.
Izia
Izia kwenye kona ya Bangwe.
au tupeleke hadi nyumbani.
Amekodi kabisa.
Jamaa namsubiri sana huyo.
Yaani mume wake anamsubiri.
Unashusha na mbogo.
Hapa
Na mboga unashusha.
Na mbogo tena. Ina maana mtaka kutuambia sasa tuko Kaengesa.
Sijui nishukie hapa niende tu kiwandani au Yusto unasemaje?
Katumba babu, Katumba ukashukia Katumba kule mbele.
Kafanye kazi sasa hivi.
Ah, twende brother. Tania. Saa 4 hii nibaki mjini huko.
Kwa hiyo ikifika muda huu mataa na nusu mtu yoyote.
Unataka uende West nini?
Unaweza ukaenda West kumwagilia moyo.
West gate.
Hela zote za conductor leta hapa.
Upikwa umepikwa uende na.